BW Media, stay informed.
Mpenzi mtazamaji wa BW Media, katika robo hii ya tatu katika mwongozo wa kujifunza Biblia tunaangazia kitabu cha Kutoka, kitabu ambacho kinaangazia mateso, kudhalilishwaji na dhiki ambayo watu wa Mungu walipitia kule Misri. Kualike mtazamaji wa vipindi hivi kufuatilia.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu vya BW Media. Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na leo kama ilivyo kawaida tunaendelea na somo letu la 9 juma hili. Nikukumbushe tulikuwa na somo lililopita, somo la 8 zuri kabisa, likiwa linaangazia habari ya agano huko Sinai. Na kuna vitu vingi sana ninaamini mpenzi mtazamaji uliweza kujifunza kwa wachambuzi waliochambua kwa juma lililopita. Na leo tuko somo la 9 linalosema kuishi kulingana na sheria. Nikukumbushe tunaendelea kuangalia mfululizo wa safari ya wana wa Israeli toka walivyotoka Misri, wamepita jangwani na sasa tunaendelea wakiwa wanaelekea katika nchi ile ya ahadi walioahidiwa. Na fungu tutakalokuwa tunatembea nalo katika juma hili linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 22 hadi 23. Nayo linasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Hili ndilo fungu tutakalokuwa tunatembea nalo na likituongoza katika mada ya juma hili. Na utakuwa nami Miriam Esau, lakini pamoja nami nimeambatana na wachambuzi wa masuala ya imani. Nina imani umekwisha kuwaona wiki iliyopita na sasa tunaendelea nao katika juma hili. Niko na mwinjilisti Edwin Mgisha, lakini pia niko na mwinjilisti Baraka Mwambopo. Hawa wote watatuchambulia kwa undani kabisa masuala ya kuishi kulingana na sheria. Na kabla tujaanza kipindi chetu, nimkaribishe ndugu Mgisha aweze kutufungulia kwa ombi. Karibu.
Nikualike mpenzi mtazamaji kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa kuwa u mwema, u rafiki yetu ambaye umetulinda na kutuongoza mpaka sasa. Sasa Mwenyezi Mungu, ninakuomba ya kwamba uwe nasi katika somo hili, Roho wako Mtakatifu anene nasi kupitia maandiko. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Na kabla tujaanza kipindi chetu, nipende kuwakaribisha. Nimefurahi sana kuwaona. Baraka, ulipotea sana. Sijakuona kwa masomo kadhaa, lakini ninafurahi sana kuweza kuwa pamoja na wewe leo. Ndugu Mgisha, karibu sana.
Na. Asante sana.
Niwakaribishe sana, tulipoteana hapa, kazi ya utume inaendelea. Na tunapoendelea sasa, tuko somo la 9, Mwinjilisti Baraka, na somo letu linasema kuishi kulingana na sheria. Hizi sheria hizi kama tuliziona somo lililopita, karibu uweze kutupa ufafanuzi kidogo hili somo. Tutaenda kuangalia vitu gani hasa tutakapokuwa tunaendelea kusonga mbele na somo hili. Karibu.
Asante sana Madam mwezeshaji, mwenyekiti wewe wa kipindi chetu, na sisi tulikumisi. Makambi yalikuwa mengi na ni mwimbaji wewe ulienda kuzunguka kutoa huduma huko, lakini pia tunakushukuru umerudi tena, na naamini wapenzi watazamaji pia walikumisi na shukrani umerudi tena.
Ni kweli. Amina.
Kwa nini leo tunajifunza kuhusu tena sheria wakati tulikopita tulijifunza kuhusu sheria? Kumbuka mara ya kwanza tuliongea sheria zilivyokuwa zinakuja, sio mchakato wa kuanza kutumika.
Ndio.
Hizi sheria zilivyokuja zilishushwa na Mungu katika mlima ambao tulisema mlima nini? Sinai, au tukatumia jina la utani kidogo Jabal Musa, kwamba ule mlima unaitwa kwa jina la Jabal Musa.
Sinai.
Sasa baada ya hizo sheria kushushwa, leo sasa tunaanza kufuata sheria, tukazisoma zote 10.
Ndio.
Hasa yakaja mazingira ya kufanya sheria hizo zifanikiwe. Ndicho tunachojifunza leo. Mara ya kwanza alisema usiue. Sasa unaweza ukamuuliza Mungu, nisiueuje? Simeelewa eh? Sasa leo anatupa na mazingira yanayoambatana na neno usiue. Ndio maana anasema sasa leo kwamba Mwenyezi Mungu alitupatia sheria. La kwanza ni ili ile jamii iendane na misingi ya kuwa mfano kwa jamii zinazowazunguka. Kwa kama kuna watu wengine walikuwa wanaiba, hii jamii ikapewa namna nzuri ya kutokufanyaje? Kuiba. Na ikitokea mtu ameiba itakuwaje? Wakapewa kanuni ndogo ndogo zinazoambatana na hii sheria, namna ya kuishi. Kwa Mwenyezi Mungu hapa katika utangulizi ametaka sana kuonesha kwamba watu walipaswa kutii sheria yake, lakini sio tu hivyo, na wale waamuzi waliokuwa wamepelekwa mbele za wana wa Israeli kuamua mambo mbalimbali, wao watafanya maamuzi pia kulingana na muongozo ambao Mungu alifanyaje?
Sawa sawa.
Aliwapatia. Kwa hicho ndicho tutajifunza wiki hii.
Na kama hivi ndivyo tunavyoona, ndugu Mgisha. Tupitishe sasa kuangalia kanuni za agano. Naona Mungu alivyotoa hizi sheria kulikuwa na kanuni zake ambazo zilitakiwa kufuata. Unaweza kutupitisha kwa undani kabisa ili tuweze kujua hizi kanuni za agano zilikuwa ni zipi hasa? Karibu.
Asante. Kama tulivyokwisha kuona kwamba lengo mahususi la kanuni ni kuhakikisha kwamba watu wanaishi kwa kufuata misingi fulani. Na tunaona kwamba taifa la Israeli Mungu alilichagua mahususi ili liweze kuakisi tabia yake. Kwa hiyo zile kanuni ambazo Mungu alikuwa amewapatia zilikuwa zinalenga kuwafanya waishi kwa kuakisi tabia ya Mungu. Na ndio sababu pia unatanguliza anasema kwamba kanuni zinaonesha tabia ya mtoaji wa kanuni. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano Farao alipotoa ile sheria kwamba watoto wadogo wauawe, ilionyesha tabia yake ya ukatili. Kwa hiyo Mungu kupitia hizi kanuni zake ndipo tunaweza tukayaona maadili yake moja kwa moja, na Mungu ni Mungu wa aina gani. Sasa tunaona kwamba kanuni za agano, maana Mungu na wana wa Israeli walishaingia katika agano ya kwamba Mungu atakuwa Mungu wao na wao watakuwa ni watu wake. Lakini ili wao watu waweze kuwa kweli watu wake, ni lazima wafuate kanuni ambazo hizo kanuni zitaonesha kwamba wana tabia kamilifu ya kuendana na Mungu. Na hapo ndipo tunaziona hizi kanuni za agano, yaani kwamba nje za amri 10 za Mungu, hizi kanuni zililenga kutengeneza tabia zao kila siku. Maana hizi amri 10 ni picha ya jumla ya tabia ya Mungu, lakini yako yale mambo madogo madogo ambayo hayajaandikwa kwenye amri 10 lakini yanatendeka kila siku. Na hapa ndipo tunaziona hizi. Na hizi sasa zilikabidhiwa kwa Musa na zilikuwa zinabidi zisimamiwe na waamuzi kama ilivyotangulia pale. Lakini iko nukuu moja ambayo nahisi tukiisoma hata mtazamaji atabarikiwa sana. Nasema kwamba akili za watu zikiwa zimepofushwa na kuhafifishwa kutokana na utumwa na upagani, hazikuwa tayari kutambua kikamilifu kanuni hizo pana na kina sana za amri 10 za Mungu. Ili masharti ya amri 10 yaweze kufahamika na kutekelezwa kikamilifu, maagizo mengine ya ziada yalitolewa yakifafanua na kutumia kanuni za amri 10. Sheria hizi ziliitwa hukumu kwa sababu zilitungwa kwa hekima na haki isiyo na ukomo, na pia kwa kuwa mahakimu walipaswa watoe hukumu kulingana na sheria hizi. Tofauti na amri 10, hizi zilikabidhiwa kwa Musa peke yake ambaye angeziwasilisha kwa watu. Hii imetoka katika kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza ukurasa wa 320. Lakini pia upande wa pili tunaona kwa mfano kuna kanuni ambazo zilikuwa zinazungumzia utumwa. Maana utumwa kwa kipindi kile unatofautiana maana na kipindi hiki, lakini mandhari kidogo yanafanana kwamba yule ambaye hana vitu anakuwa anafanya kazi kwa yule mwenye navyo, na kwa kufanya kule kazi anapata malipo. Na pengine tunaona kwamba baada ya kuwa umechukua mkopo umeshindwa kulipa, wengine walichukuliwa kama watumwa ili kufidia.
Ndio.
Lakini Mungu aliziweka kanuni za agano ambazo zilikuwa zinalenga kumuonesha kwamba hata yule mtumwa ambaye anaonekana hafai ni wa muhimu. Na ndio sababu utaona kwa mfano anasema kwamba mtumwa wa Kiebrania, maana watumwa walikuwa makabila tofauti, ila anasema mtumwa wa Kiebrania atakutumikia kwa miaka 6, na ukifika mwaka wa 7 mruhusu awe huru.
Ndio.
Hii kuonesha ya kwamba tunapaswa kujali nafsi za wengine kama tunavyojijali sisi, bila kujali vitu.
Maana kuna mwingine anauona umuhimu wa mtu kwa sababu ana vitu, kwa sababu ana gari, ana mali, ana cheo, ana nini. Kwa hiyo umuhimu wako unapimwa na vitu ulivyo navyo. Kama una vitu unaonekana kama hauna utu. Ndio dunia inavyokwenda. Lakini kanuni ya Mungu ya agano ilimtaka kwamba hata kama utakuwa ni tajiri ambaye unamiliki watumwa wa Kiebrania, ukifika mwaka wa 7 inabidi huyu mtu umruhusu awe huru. Hii itakukumbusha ya kwamba hata kama hana kitu, huyu ni Mwebrania mwenzangu, msafiri mwenzangu wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii inaonesha kabisa kwamba Mungu ni Mungu wa upendo, na lengo la hizi kanuni za agano ni kutufanya watoto na upendo. Kwa hiyo hata katika siku naona kukumbusha kwamba uweza kuta una dada wa kazi ambaye anafanya kazi nyumbani kwako, lakini yeye unavyomtizama ni tofauti na watoto wako. Anateseka sana. Ukinunua zawadi yeye unamuona ni kama tu mfugo ambao uko pale nyumbani, lakini kanuni za Mungu wa upendo zinakukumbusha ya kwamba thamani ya mtu haipimwi kwa vitu alivyonavyo, lakini kwa kuwa mwanadamu tu inatosha kusema kwamba ni wa thamani kama wewe.
Ndio. Ndio.
Mjali kama unavyojijali wewe, unavyojali wanao na watu wote. Muheshimu kila mtu, sio kwa vitu alivyo navyo, lakini kwa sababu amestahili kuheshimiwa. Asante.
Asante sana, umeeleza vizuri hapa, na akamalizia huku chini akasema ikifika mwaka wa 7 ikiwa anataka kuendelea kubaki na wewe kwa hiari, unaruhusiwa kubaki naye, lakini mpatie pumziko la Sabato.
Na kuna utaratibu wa kufuata.
Watu sasa hivi wanafanya kazi sana. Mwinjilisti, utupe nyongeza katika sehemu hii. Amezungumzia habari ya watumwa hapa, na hii ni moja kati ya kanuni za agano ambazo walipaswa kuziishi kwa wakati ule. Sasa uje utuambie kwa wakati wetu pia, na sisi tunapaswa kuishi vipi kulingana na kanuni za agano. Lakini pia uje utupitishe katika sheria hizi za maadili ambazo zimezungumziwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 22. Utupitishe hapo kwa uzuri kabisa ili tuweze kujua sheria za maadili alikuwa anazungumzia vitu gani hasa. Karibu.
Asante sana. Wakati mnazungumzia kuhusu mtumwa, nilifurahi kidogo kwa sababu ya hilo neno la mwisho lilosema kama akitaka kubaki basi afanyaje?
Abaki.
Abaki. Kwa kusema mwenyewe, mi bwana, kwa bata nalo kula hapa siwezi kuachia huu mji, bora niendelee kuwa mtumwa.
Ndio.
Anaweza akaongeza kama yule ndugu yetu aliyeongeza kwa ajili ya kuoa. Kuna mtu aliongeza kwa ajili ya kuoa na sio mada yetu leo. Kwa hiyo na wewe mtumwa pia alikuwa na hiyo option ya kufanyaje? Ya kuongeza. Vitu vya kuongeza vikuwa vya bahati mbaya. Turudi kwenye somo. Ili somo la Jumapili hili linalosema kanuni ya agano. Mungu alivyoleta sheria, akaleta kanuni zinazosimamia sheria.
Ndio.
Ndio maana sisi tuna katiba. Katiba ni sheria kuu ya nchi. Alafu inaambatana na kanuni ndogo ndogo ambazo zinatungwa kulingana moja na taasisi husika au mazingira ya hapo. Ndio maana unakuta kanuni kubwa au sheria kubwa inasema sisi wote wa Tanzania tunafaa tutoe kodi. Alafu kuna kanuni za mlipa kodi. Kanuni ndogo ndogo zinazokufanya wewe usione kwamba kuna uwazi wa kufanya unalolitaka kwa sababu halijasema kwenye kanuni kubwa. Kuna kanuni kwenye sheria kubwa, kuna kanuni ndogo ndogo za kufuata. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekipenda kwenye siku ya Jumapili ni kwamba baada ya Mungu kutoa sheria zake pale katika Mlima Sinai, aliweka hawa waamuzi.
Ndio.
Waamuzi walitakiwa waamue kulingana na mambo ya siku kwa siku yanavyotokea. Na haya mambo ya siku kwa siku ni yapi? Ni zile shughuli ambazo zinaweza zikajitokeza katikati ya mtu na mtu, mtu na kitu. Sasa hayo Mungu hawezi kuyaandika yote kwenye amri 10, lingekuwa dude kubwa sana. Kwa akaamua kuwatengenezea utaratibu ambao utawaratibu namna nzuri ya kuamua, lakini pia akawaambia pia wataangalia na hekima yao namna ya kuliamua, lakini walitengenezewa msingi wa maamuzi.
Ndio.
Lakini pia katika agano pia anasema zilipewa amri za ziada ambazo zilikuwa ni mfano zinazokuelekea kwenye amri 10 za nani? Za Mungu. Kwa hazikuwa mbali na kile Mungu ambacho amekitoa.
Lakini pia tofauti na amri kumi zilikuwa zimeletwa kwa siri, zile amri kumi zenyewe zililetwa kwa siri, lakini hizi zikawekwa kwa nini? Kwa uwazi. Kila mtu kwenye ile jamii ya wana wa Israeli wakawa wanafanyaje? Wanazitambua.
Ndio.
Sasa swala la mtumwa, kwa nini Mungu akakimbilia kwenye mtumwa sasa? Kumbukeni sisi wenyewe tulikuwa watumwa wa dhambi, na tu watumwa wa dhambi, lakini Yesu amefanyaje?
Sawa sawa.
Ametukomboa. Sasa ile athari ya Bwana anavyomnyanyasa mtumwa, Mungu hapendi aone mtoto wake akifanyaje? Akinyanyasika. Hata kama hana kitu chochote, ni mtumwa huyu, au kwa sasa tunaweza tukasema ni houseboy au house girl. Ni kweli kwao ni maskini, hawana chochote, hata nauli ya kumtumia arudi kwao hawana. Lakini Mungu anavyomwangalia huyo house girl na house boy, hamwangalii kama mtu asiye na kitu chochote, anamwangalia kama mtoto wake anayefaa kupewa upendo kama ulivyopewa upendo.
Kabisa.
Kwa sababu pia is a matter of time, wanasema wazungu, ni muda tu na ngoma linaweza likapinduka house girl akaokota.
Ni swala la muda. Ni kweli. Ni swala la muda tu.
Hii ni swala la muda. Kwa hiyo Mungu anajua hilo, ndio maana anatufundisha hapa unyenyekevu kwamba wewe ambaye umepata wafanyie vyema walio chini yako, wafanyie kwa upendo, lakini pia usiwashikilie muda mrefu.
Sawa sawa.
Kwa maana nyingine, tuwe watu wa kuwawezesha walio chini yetu. Baada ya miaka 7 huyu mtumwa alikuwa anafaa kabisa kwenda kuanza familia yake.
Ndio.
Kwa nini anaenda kuanza familia yake? Kwa sababu mahali tayari alikuwa anapewa na yeye za kuanzia maisha. Sasa we house girl anaondoka, hata mtaji umpi. Anaondoka kwa masimango, na akiondoka sisi huku tunabaki na story ya miba vijiko, miba sahani.
Kabisa.
Kwa nini haukumfungia vijiko hivyo na sahani? Akiondoka aondoke kwa amani. Lakini nilichokipenda kwenye mtumwa hapa, kuna issue ya kuoa. Kwa basi mtumwa akioa aondoke na familia yake. Sasa hizi unaweza kukubali house girl aolewe nyumbani kwako? Ni wachache ambao wanaozesha house girl, si ndio?
Kabisa, wachache sana.
Lakini most hatuna bahati ya kufikia kumuozesha house girl. Kwa sababu gani? Anakaa miezi miwili tumemtimua. Kumbe biblically tunatakiwa tukae naye miaka 7, 6 wa 7 tumwache aende. Lakini la mwisho ni kuhusu ibada. Haya masuala tunakuwa na wafanyakazi wa ndani, sisi tunakuja kanisani, tunawaacha nyumbani wanafua, wanapika, wanafanya shughuli kama yani nyumbani pamechangamka wakati ni siku ya Sabato.
I say. Kama turejelee amri 10.
Kama vile wewe sio wewe ni wa kabila gani? Ni tuulizane, kwa sababu hauwezekani Mungu amekupatia fursa ya kipato na shughuli za kufanya kiasi cha kwamba huwezi kujihudumia mwenyewe ukapata na house girl au house boy. Why unamfanyisha kazi siku ya Sabato?
Sabato.
Kwa nini haumpi pumziko? Mungu atakuja kutushtaki siku moja. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni tuwe na ule upendo ambao Mungu alitupatia.
Kabisa.
Kuna issue ya Jumatatu sasa. Jumatatu ni sheria zaidi, si ndio? Sheria zaidi maana yake ni kwamba, naomba nisome package ile ya kwanza kabisa. Anasema kwa huruma yake Mungu aliwafundisha waamuzi jinsi ya kushughulika na masuala ya haki za mali. Mifano mingi ilitolewa, ikiwa ng'ombe amemshambulia ng'ombe wa jirani, mtu akiiba mnyama na kuuza, wanyama wakilisha shambani kwako, wakilishwa shambani kwako, au shamba la akilishwa mnyama wako akilishwa shamba la jirani, ndo maana yake. Lakini pia anasema kitu kilichopokwa kikiibiwa au mnyama wa kukodi akijeruhiwa na nini na kufa, kuna sheria za kufanya.
Nakufa.
Hapa mimi ndo niliona Mungu wa upendo alikuwa anaitiisha ile jamii yake, na haya mambo yalikuwa hayaji kama alikuwa hafanyi.
Ndio.
Hivi vitu alikuwa anafanya hawa.
Ndio.
Hawa watu walikuwa wanagombanisha ng'ombe. Mambo ya kulisha mifugo kwenye shamba la mwenzetu sio la Umasaini, sio la Wasukuma peke yake. Hata wana wa Israeli walikuwa na issue za kulisha ng'ombe kwenye shamba la mwenzake.
Ndio.
Issue za kumpiga mkeo akiwa na mimba ilikuwa sio issue tu za siku hizi kwamba mume unampiga mke wako ana mimba. Hata zamani ilikuwa unaweza ukampiga. Issue ya kumpiga mwanamke wa mwingine ilikuwa sio ya leo, ilikuwa ni ya toka zamani.
Toka zamani.
Mungu hawezi kuleta vitu kutoka nowhere. Yaani tu kutoka vitu hatufanyi alafu akatusambia tusifanye, akata hatufanye. Vilikuwa vinafanyika, ndio maana akasema wasifanye.
Usifanye.
Na ndio maana akasema waamuzi sasa Hivi vitu vikitokea, na kama ukiviangalia vitu vyote vilivyoandikwa kwenye kanuni ndogo ndivyo vinavyotokea hata leo.
Sawa.
Yaani magomvi yote yaliyokuwa yanatokea kwenye wana wa Israeli ndio hayo hayo tunaogombana sisi leo. Na tuishi tu kugombana sisi leo, ni kwamba yanatubana hata sisi. Ni ashukuriwe tu Yesu hapa chini, kuna namna, kuna vitu amevifanya. Lakini hapa ndipo nakumbuka ile sheria ya ndugu zetu wa Kiislamu ambayo bado wanatamani waendelee kuitumia mpaka leo.
Ndio.
Kumbe ile sheria ni nyepesi. Kama Yesu asingekuja hapa chini, sheria ya Kikristo ilikuwa ni sheria ngumu zaidi ya jino kwa jino. Na hii sheria ilikuwa sio tu ngumu, ni ya kutiisha. Kiasi cha kwamba ukikumbuka tu madhara yake unakimbia. Ndio maana kwenye hili siku ya Jumatatu hapa anazungumzia kidogo kuhusu jino kwa jino kwenye Kutoka 22 mstari wa 16 pale.
Ndio.
Kwamba kuna jino kwa jino. Na nilikuwa natamani ile ingesomwa, au mpenzi mtazamaji utaipitia vizuri hiyo jino kwa jino. Lakini sisi kama wachambuzi wako tunakwambia tu kwamba Mungu aliziruhusu hizi sheria mbalimbali. Sharti ni kwamba jamii yake itengenezwe kuwa jamii bora. Na leo pia tunajifunza, sharti ni kwamba sisi tubadilike kutoka kuwa jamii mbaya kuwa jamii bora.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu chochote tunachomfanyia mwingine na sisi kinaweza kikaturudia. Ndio maana Biblia inasema unachopenda kufanyiwa na wewe mfanyie mwenzako, usichopenda kufanyiwa usifanye, kwa sababu what goes around comes around.
Mwingine ndio. Usifanye.
Naomba niishie hapo.
Asante sana Mwinjilisti, umesema kwa uzuri kabisa. Naamini hapa Mwinjilisti Mgisha kuna kitu utakuwa unatamani kuongezea katika sehemu hii, sheria za maadili. Utupitishe katika kitabu cha Kutoka 23. Kuna masuala muhimu sana yaliyoshughulikiwa hapa. Unaweza kutueleza ni masuala gani muhimu hasa yaliyoshughulikiwa kutoka sura ya 23 ukianzia mstari wa 10 na kuendelea?
Katika Kutoka 23 tunakutana na habari ya sikukuu zile tatu kuu ambazo walikuwa wakizisherehekea hawa wana wa Israeli, na zilikuwa zina maana kubwa sana kiroho. Na tuanze na sikukuu ya kwanza, ni Pasaka au sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilikuwa inafanyika katika majira ya kuchipua, na kwa kawaida ni katikati ya Machi hadi katikati ya Aprili. Tunafahamu kwamba Pasaka walikuwa wanasherehekea kwa sababu walikuwa wanakumbuka ukombozi ambao Mungu aliufanya kwa kuwatoa katika nchi ya Misri. Katika Agano la Kale ukiona wanasherehekea Pasaka, walichokuwa kikizungumzia ni ukombozi, lakini ni ukombozi wa kutoka wapi? Kutoka Misri. Na ndio hii maana ukifika nayo Agano Jipya utaona kwamba na sisi tunapokula Pasaka tunakumbuka ukombozi, lakini ukombozi gani? Ni ule ukombozi ambao Yesu alitukomboa msalabani. Na ndio sababu unaona kwamba wale waliokombolewa wataimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, lakini maana halisi ni kwamba wote wanaimba habari ya ukombozi, na ndio maana ya sikukuu ya kwanza ambayo mpaka sisi leo tunaendelea kusherehekea. Lakini sikukuu ya pili ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste au sikukuu ya mavuno au sikukuu ya majuma saba baada ya sikukuu iliyotangulia, ambayo hiyo ni kuanzia siku 50 baadaye. Tunaona kwamba katika hii sikukuu ya mavuno ama ni sikukuu ya Pentekoste ni sikukuu ambayo walikuwa pia wanaiadhimisha. Maana utaona kwamba walikuwa wanashukuru kwa mavuno ambayo wamekuwa wakiyapata kwa kipindi chote, na hii yote ilikuwa inafanyika ili kuwakumbusha kwamba huwa mnavuna, lakini sio amvuni kwa sababu mnalima, mnavuna kwa sababu yuko Mungu ambaye anasaidia mazao kukua, na aliyekuwa anapuuza mwaka unaofuata hapati mazao. Kama Mungu alikuwa anasema kwamba limeni ardhi miaka 6, mwaka wa 7 pumzisheni. Yule asiyepumzisha mwaka wa 7 akalima hapati, na mwaka unaofuata hola. Kwa hiyo ndio utakuja kuelewa kwamba sipati mazao kwa sababu nimelima, lakini ni kwa sababu yuko Mungu. Na hii sikukuu licha ya kuwa hatuendelee kuisherehekea hivi leo, lakini inatukumbusha kwamba hatupati mibaraka kwa sababu tumefanya kazi, lakini kwa sababu yuko Mungu anayetubariki. Kwa hiyo katika kila kitu unapaswa kumkumbuka Mungu, usiwahi kumsahau.
Sawa sawa.
Lakini sikukuu ya tatu ilikuwa ni sikukuu ya vibanda au sikukuu ya mkusanyo katika majira ya majani kupukutika. Kwa kawaida ni katikati ya Septemba hadi katikati ya Oktoba. Hii sikukuu ya vibanda ni ambayo hivi kwetu leo tunaita makambi. Ya hii sikukuu ilikuwa inawakumbusha safari yao ya kutoka Misri kuelekea Kanaani, namna walivyokuwa wanaweka mahema jangwani na namna ambavyo walikuwa wanaishi kwa kumtegemea Mungu. Uzuri wa sikukuu ya vibanda, hoja kubwa ya kwanza ni kwamba we ni mpitaji. Hakuna mtu ambaye duniani hapa atakuwepo milele. Una hela, huna, una afya, huna, una familia, huna, wewe ni mpitaji na mimi ni mpitaji. Moja. Jambo la pili, tunapoishi hapa duniani tunapaswa kuishi kwa kumtegemea Mungu. Maana utaona kwamba hawa wakati wanaishi pale jangwani hawakuwa wanalima, hawakuwa wanavuna, hawakuwa wakifanya shughuli yoyote, lakini hakuna wakati walilala njaa.
Kabisa.
Umeona? Hakuna wakati walilala njaa. Yaani Mungu, yaani haiwezekani akawalisha ndege ambao hawana mashamba, alafu wewe uliumbwa kwa mfano wake ukose chakula.
Kabisa.
Wewe utakuwa una shida, sio Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hii inatukumbusha kwamba ukiishi kwa kumtegemea Mungu hukosi. Si ndio?
Ndio.
Unaweza ukakosa ambacho ulitamani kukipata, lakini Mungu atakupa kilicho bora zaidi. Utaona kwamba hii changamoto ya kutaka vitu haikuwa hivi tu, maana Mungu aliwapa mana wakapata, wakataka kwale, si ndio? Ehe, na kwa hiyo hiyo inatukumbusha kwamba katika sikukuu ya vibanda ambayo tumesherehekea na bado wengine wanaendelea mpaka saizi, ya kwamba tunapaswa kuishi kwa kumtegemea Mungu, kwa sababu anayemtegemea Mungu hakosi chochote.
Amen.
Huenda katika vile utakavyovitamani uvipate usivipate, lakini Mungu anapokunyima basi anakupatia kilicho bora zaidi. Na jambo la mwisho ni kwamba sikukuu ya vibanda inatukumbusha ya kwamba sisi ni familia moja ambao wote tunasafiri kwenda mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo licha ya kuwa na migongano na misuguano yote kwa mwaka mzima, lakini tunapokutana katika makambi tunapaswa kuweka tofauti zetu pembeni na kushirikiana kwa pamoja kufika Kanaani. Utaona kwamba walipokutana na changamoto wakalia, walilia. Ilipotokea vita iliwabidi kupigana kwa pamoja. Sasa sio kama mtu mmoja. Kwa hiyo safari ya kwenda mbinguni hauendi kama wewe peke yako, ndugu yangu. Inabidi uhakikishe ya kwamba unashirikiana na wenzako, maana katika makambi unaweka hema na mnakutana mle ndani, mnakuwa kama ndugu, na maana ni sehemu pekee ambapo inatulazimu tukutane wote kwa pamoja, tule pamoja. Maana katika siku nyingine kila mtu anakula nyumbani kwao, huyu kala ugali, huyu kala matembele, lakini kwenye makambi kama tunakula menyu moja ni wote kwa pamoja bila kujali wewe ni nani ama ni nani.
Ni wote.
Kwa hiyo tuendelee kujenga upendo na amani katika safari ya kwenda mbinguni.
Kabisa.
Kwa hakika unamuhitaji ndugu yako ili kukushika mkono kwenda naye mbinguni, na wewe pia usisahau kuwashika mkono wengine ili wote tufike mbinguni. Asante.
Asante sana. Na tukidumu hapo unavyoendelea kuchambua kwa undani kabisa na kwa uzuri kabisa, Mungu alikuwa na mpango mkubwa sana na alikuwa na mipango mingi ya kuweza kuwakabidhi ile nchi ya ahadi. Na tunaona hapa mpango wa Mungu wa awali katika kitabu cha Kutoka 23. Mungu alitaka kutumia njia gani ili kuitoa ile nchi ya ahadi ambayo aliwaahidi? Maana alikuwa na njia nyingi. Hem, tupitishe hapo na ni masomo gani hasa tunaweza kuyapata katika sehemu hii?
Asante. Wakati nasoma ile somo nikashangaa kwamba kumbe Mungu alikuwa aliyokuwa amewaandalia Wanaisraeli hawakuweza kuyapata hata waliyapata kwa asilimia chache sana kwa sababu ya kutokuamini.
Ndio.
Yaani binafsi pia imenifanya nijiulize kwamba kumbe kuna vitu ambavyo Mungu ameniandalia duniani hapa, ila kwa kutokutii nimevikosa sana.
Ndio.
Na unaweza ukavikosa milele kabisa kama utaendelea kutokumwamini. Maana nimeshangaa ya kwamba kumbe Mungu hakuwa amepanga wana wa Israeli wateseke na kufikia hatua ya kupigana sana vita kuwaondoa Wakanani katika eneo lao.
Ndio. Kabisa.
Mungu alishaandaa mpango. Maana alisema malaika watawatangulia mbele. Na ningependa sana kusoma hili fungu. Soma angalau kidogo, amesema kwamba Kutoka 23:20 anasema kwamba tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea.
Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi kwa hao wakutesao. Na wewe pengine utaendelea kusoma, lakini utaona kwamba Mungu kumbe alikuwa ameuandaa mpango wa kuwakomboa, na sio kwamba aliuficha, aliufunua. Aliufunua pale alipowapigania dhidi ya mfalme wa Misri Farao katika bahari ya Shamu. Kwani Wamisri walifanya nini ili kumuua Farao? Hakuna alichokifanya zaidi ya tendo la imani la Musa ya kwamba piga bahari, maji yatawanyike, piteni. Na utashangaa ukisoma leo nabii nakwambia kwamba wale Farao alivyoona bahari inagawanyika alisita, maana anakumbuka kipigo kilichotokea nyuma.
Ndio.
Sio kwamba alikuwa ni msahaulifu kiasi hicho, lakini alivyoona wanaenda, moyo tena ukaanza kuwa mgumu kwamba yani mbona sasa maji kama yameacha njia hivi, hem twende.
Ndio.
Na leo nabii anaeleza vizuri kwamba Farao alianza kuingia baharini wakiwa bado wanatembea, wana Waisraeli hawajavuka. Na unajua kuna baadhi ya maana ulianza ubatizo kwenye bahari, walikuwa na batizo, lakini Farao ameanza kuingia katika ile bahari kabla wana wa Israeli hawajatoka. Kwa hiyo wana wa Israeli wakawa wanaona watu wale wa Misri wanakuja wakati hata wao hawajatoka, na kuna baadhi wakaanza kuwa na hofu tena, wakasema oho, anatufuata na huku.
Tumekwisha tayari.
Lakini unaona kwamba Mungu tena, leo nabii inaweza cha ajabu kwamba Mungu akayafanya magurudumu ya Farao kuwa mazito ya zile gari kiasi kwamba zikawa zinatembea polepole, ikafika hatua mpaka wakatamani kurudi, maana wakasema oho, yule Mungu aliyetuzingua kule ndio huyu ambaye sasa anazuia magurudumu yetu yasitembee, na tupo katikati ya bahari.
Ndio. Na tuko katikati ya bahari.
Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Ni kifo. Lakini hawakugeuka, wakaendelea na safari, na ndio sababu, na baada ya kuwa Wamisri wametoka, maana ile hesabu ya Mungu iache tu kwamba wana wa Israeli wametoka, wale wapanda farasi na wanavita wa Misri wote wameingia baharini.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hawa wanatoka, hawa tayari hakuna hata mmoja aliyesalia kule, wote wako ndani ya bahari. Mungu akamwambia Musa, shusha maji, akashuka yakawafunika wote.
Wote.
Ilitosha kuwaonesha ya kwamba sisi hatuhitaji kuwa na mashaka ya changamoto yote iliyoko huko mbele, maana huyu Mungu ana taarifa ya changamoto iliyoko mbele yetu, na kwa sababu ana taarifa, yeye atatushindia.
Ni kweli.
Na ndio sababu anasema kwamba nitamuagiza malaika mbele yako. Lakini basi turudi katika maisha yetu kwamba sisi wanadamu tuna mashaka sana, maana hatujui hata dakika moja iliyoko mbele yetu itakuwaje. Kwa hiyo tunawaza, kwa mfano unawaza kwamba nitapata wapi fedha ya kufanya hivi, nitapata wapi kitu cha kufanya hivi, lakini ukweli ni kwamba kama utachagua kumtumaini Mungu, yeye amekwisha kuandaa njia. Ila tunateseka ni kwa nini? Yaani mafungu yataenda kwa baadaye na kuambia kwamba kuto kuamini kwamba Mungu anaweza akafanya ndiko kunatuletea shida. Tunatamani tutumie nguvu zetu. Yaani ni sawa na kumwambia Mungu kwamba Mungu, hebu hili niachie kidogo nishughulike nalo. Yaani niachie kidogo hili jambo.
Mbona kama naliweza?
Niona kama liko ndani ya uwezo wangu, kwa sababu tunateseka.
Ndio.
Kwa hiyo tukumbuke ya kwamba tunapaswa kumtegemea Mungu, na ukweli ni kwamba safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ni safari ya kutufundisha sisi ambao tunaisoma leo kwamba ukimtumainia Mungu, hata kama mambo yatakuwa ni magumu vipi huko mbele, Mungu ataitengeneza njia. Lakini kama hautamtumainia, utayakosa mengi mazuri ambayo Mungu amekuandalia huko mbele. Usiyakose mazuri mengi ambayo amekuandalia Mungu kwa kutokumwamini. Chagua kumwamini leo. Mungu akubariki.
Nikushukuru sana Mwinjilisti Mgisha, umeelezea vizuri kabisa mpango wa Mungu wa awali wa kutaka kuwapa wana wa Israeli nchi ya ahadi aliyokuwa amewaahidi. Tukirudi kwako Mwinjilisti Baraka, una lipi la kutuambia katika sehemu hii ili na sisi tuweze kupata mafunzo katika sehemu hii, mpango wa Mungu wa awali?
Yani kati ya vitu na nimeguswa na roho, nikasema wacha niseme
Nimekuona unatabasamu.
ili inji iokoke, lakini pia na sisi tupone.
Ndiyo, karibu.
Kama mpenzi mtazamaji una Biblia yako na ukasoma vizuri Bila kelele yoyote. Kutoka 23 mstari wa 20 ukashuka we mpaka 28. Kuna bata zuri wana wa Israeli walikuwa wameandaliwa. Na hilo bata hata sisi tumeandaliwa.
Ndio.
Kwa nini natumia neno bata? Kuleta ujana kidogo, uelewe kwamba ni zaidi ya vitu vizuri, ni zaidi ya raha. Yaani kuna kambingu walikuwa tayari wameandaliwa hawa watu wa Israeli, lakini kwa ugumu wa mioyo yao wamekosana navyo.
Ndio.
Nitakupa vitu vichache tu kidogo ili uende na mimi ndugu mtazamaji pia. Ukisikiliza vizuri kwenye lile fungu la 22 ambalo anasema nitakuwa adui wa adui zako. Alafu Kiswahili cha kisasa kinasema nitakuwa mpinzani wa wapinzani wako. Sio mtesi tu, sio tu ambao watakuteka watakutesa, mpinzani anayekupinga yoyote.
Ndio.
Mimi niachie, nitarara naye mbele.
Niachie. Ndio.
Yaani Mungu hatacheka na wote. Kwa nini? Kwa sababu amesha promise. Yaani hii ilikuwa ni ahadi ya kutoka. Kama unasoma vizuri unagundua Mungu anaongea vitu kutoka ndani, haongei juu juu. Alafu akawaambia sasa kuna watu hawa ambao wapo pale karibuni, achana nao, Waamori, si Wayebusi, Wakanani, Waperizi, hawa achana nao. Sio tu achana nao, usiwe karibu nao, usije kuabudu miungu yao, usije kuchangamana nao kabisa. Wewe msabato, kuna hao ndugu zako pembeni yao, si wa hekalu la nani, si madhabahu ya nani, sijui mtakatifu nani, achana nao, usiwasogelee wala usiabudu miungu, usiende kwenye madhabahu zao. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Usisahau kule kwenye ahadi yake ya kwanza, mimi ni Mungu niliyekutoa katika nchi nini?
Nchi ya Misri.
Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi.
Sasa hapa anawakumbusha tena mara ya ngapi? Tena mara ya tatu, sio ya pili tu. Maana kuna mafungu hapa juu tumesoma amewakumbusha, na hapo anawakumbusha tena. Alafu sasa bata linaanza. Ukisoma hapa chini bata linaanza. Anasema 25 pale, huyu Mungu atawabariki moja kwa chakula. Amesema pale mwinjilisti, ishu ya chakula, kutafuta chakula sio yetu, ni ishu ya nani?
Ya Mungu.
Kama hayawani Mungu anawalisha, sembuse sisi watoto wake.
Ndio.
Ila tu kama hujachangamana na hao waliokuambia usichangamane. Yaani wewe kama huo unakaa kwenye TV unaangalia hizo TV zingine za hao wengine wahubiri tofauti na kanisa la Mungu, wewe unaabudu hizo madhabahu.
Ahadi za Mungu zina masharti. Ndio.
Kwa hiyo chakula kwako kitakuwa adimu sana. Tauni na panya watatumwa mno.
Ndio.
Yaani pale mimi nyumbani siku nikigundua panya ameingia ndani, huwa nakuwa na toba kubwa sana. Toba, najua kuna mahali nimezingua, panya hawezi kuingia mjini nyumbani kwangu. Mjini, alafu panya aingie ndani. Na anazaa. Na anakojoa kwenye makochi. Kuna mahali umefanyaje?
Kuna shida.
Umezingua. Kuna mahali kuna shida, kwa sababu panya anakuja kula chakula ili kipungue na kuja kuharibu. Ila Mungu kumbuka ni adui wa adui zangu. Mimi na panya ni maadui. Kwa hiyo panya hataki kuingia kwangu kwa sababu Mungu yupo. Lakini pia Mungu anasema na maji. Yaani msabato haitakiwi ifike eti siku unasema eti nimeishiwa maji nyumbani. Mamlaka zimekata maji, sina maji. Wewe piga magoti, omba, mvua itanyesha. Na maji utakinga. Yaani hili lilikuwa bata la wana nani? Wa Israeli. Na anamalizia hapa chini kwa kusema hata kama kutakuwa na mwanamke yoyote atayebeba mimba, mimba hazitaharibika. Not that. Tunajua watu wanachezea matumbo, ni adui wa adui zangu. Hawatochezea tumbo la mtu, hawatogusa tumbo lako ukiacha kuabudu kwenye madhabahu hizo, ukikubali Mungu tu hato. Na anamalizia kwa kusema wala tasa hatosikika kwenu.
Sawa sawa.
Marufuku. Ni ishu tu ya kuto kukubali. Kumbuka hivi vitu vinaendana sana na madhabahu ya giza. Kwenye madhabahu ya giza ndiko huko wanang'ang'aniana vizazi.
Sawa sawa.
Kufunga vizazi vya watu kwao ni sherehe. Kuharibu mimba za watu ili wapate vichanga kwao ni nini? Ni nyota zinaongezeka. Sasa huwezi Mtoto wa shetani akapandia nyota kutoka kwa mtoto wa Mungu, ni marufuku. Ndio maana Mungu anasema hapo. Lakini pia ndipo ahadi zile zinakuja kwamba sasa hizi ahadi nimewapa, chakula mtakula, maji mtakuwa nayo, na uzao utafanyaje? Utaongezeka. Anamalizia kwa kusema sasa ahadi nyingine, nyie mtaingia kimya kimya. Yaani Wanaisraeli wataingia Kanani kimya kimya, kama vile sisi Yesu atavyorudi tutavyoenda mbinguni kimya kimya.
Ndio.
Mambo ya kimya kimya yanaendelea kwamba Yesu akirudi sisi tutaenda mbinguni kimya. Anasema tutanyakuliwa, waliokufa watanyakuliwa wakaungane na walio hai kimya kimya, hamna kelele. Vivyo hivyo nyie wana wa Israeli, hapa kwenye 27 anasema watawakimbia, Mungu ataleta utisho. Nikagundua ukiona wewe unatishika tishika hapo kazini, wewe na Mungu hampo sawa. Yaani wewe ni Mungu anakukimbiza utoke hapo. Yaani ukiona una hofu hofu, unaogopa. Yaani hamna amani sehemu uliopo.
Ndio.
Nyumbani kwenu hicho kiwanja mlichonacho sio chenu. Watu wanagombaniana. Ni nyie na mbingu hamjakaa sawa. Mkikaa sawa, Mungu atawatisha wale wanaotaka kukichukua.
Sawa sawa.
Lakini pia anamalizia kingine, anasema Mungu atatuma nyigu. Mungu anamjua nyigu ni mkali. Nyigu ambaye haleti asali. Kama umewahi pigwa na nyigu upo kwenye mti, hautajua ulifika chini saa ngapi. Hautajua. Na hilo eneo hautakaa.
Ndio.
Mungu anasema mtaingia kimya kimya. Kama watagoma kutoka kwa hofu, atawaleta nani? Nyigu. Kiasi cha kwamba mimi mtoto wa Yesu sina haja ya kuogopa. Hizi ni ahadi za Mungu. Anachotaka tu ni mimi kwenda kufanya ibada kwa Mungu peke yake.
Yake.
Nisijichangamane na watu wengine, wala nisifanye vitu wanavyofanya wao. Kama wanasuka na mimi nisisuke.
Sawa sawa.
Wanapaka rangi kucha na mimi nisipake. Fuata mambo Mungu anayataka. Alafu muachie uone utavolishwa kama hayawani. Uone na wewe utavo kunywa maji safi. Haleluya. Kunguru anaweza akakuletea nyama na isiwe najisi. Vitu vya Mungu hivyo. Kwa mimi hapa nimejifunza mambo makubwa ya maana sana ambayo Mungu anatamani tuyafanye. Na kama tutafanya hivi, naamini sisi tutaishi maisha ambayo Mungu anatamani tuishi hapa duniani, lakini juu ya yote Yesu akirudi tuende naye mbinguni.
Naamini mwenye sikio na asikie. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kufikia hapo tupate mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
BW Media, stay informed.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nipende kukushukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi na nikukaribishe tena tunapoendelea na mjadala wetu wa kujifunza Biblia somo la 9. Nikukumbushe tu tuko somo la 9 zuri kabisa tunaloendelea nalo, na hapa mwinjilisti tunaendelea mbele.
Ndio.
Jicho kwa jicho. Ukirejelea katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 ukianzia mstari wa 38 pale kuna mambo baadhi ambayo yamezungumziwa pale, na unaweza kutuambia, je, Yesu aliyafasilije haya maandiko na ya kulipiza kisasi, katika sheria ya kulipiza kisasi Yesu alifafanuaje? Karibu.
Asante. Katika kutafuta haki ya kuna wakati ambapo yule ambaye amekosewa anatamani kifanyike kitu ambacho kitamuumiza yule ambaye amemkosea, ili baada ya yule mtu kuumia yeye ajisikie furaha.
Kabisa kabisa. Vizuri kabisa.
Yaani ni sawa na kusema ni win-lose situation, kwamba yeye mimi alifurahia kuniumiza na mimi ninafurahia kumuona akiumia. Ndiyo maana halisi ya kisasi.
Na ndio maisha yetu leo.
Sasa kabla ya kuendelea kwanza, ikanibidi nirudi niangalie kwanza ilipotajwa Agano la Kale ilitajwa katika muktadha gani? Maana haiwezekani kwamba Mungu afikie hatua ambayo anamruhusu mtu kwamba amuumize mwingine ili afurahi. Yaani hii furaha ya kumuona mwenzako akiumia Mungu hajawahi kuwa nayo. Maana hata anapoona mwanadamu anateseka, Mungu hafurahi kuona mwanadamu akiteseka, na ndio sababu anatamani kumuokoa huyu mwanadamu. Twende Kutoka 21:24, anasema kwamba jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Hapa ndipo taabu ilipoanzia.
Tunaenda sambamba.
Na hapa ndipo taabu ilipoanzia. Yaani ni kama akikupiga ngumi, Inabidi iwe ngumu, yani ukiliangalia tu fungu kwa haraka haraka. Lakini je, swala ni moja, je, ili fungu lilivyotumika lililenga kweli kuamsha hiyo hali kwamba mtu akikukosea na wewe umlipizie kisasi? Umeona? Tunaelezwa kwenye ile soni kwamba changamoto ilipokuja kuanzia ni kwamba watu wale waliokuwa wana jukumu la kufundisha Israeli ili waweze kuelewa kwa umakini walianza kulichakachua fungu kwa manufaa yao binafsi. Na hapa ndipo shida inapoanzia.
Kabisa.
Hata ukiwa kiongozi umepewa madaraka, pindi utakapoamua kutumia madaraka ili ujinufaishe wewe, umepotea wewe na taasisi unayoiongoza. Ndipo shida ilipokuja kuanzia. Wale ambao walikuwa wana madaraka sasa wakaanza kulitumia lile neno kujinufaisha wenyewe, ndio likaja kupoteza maana kiasi kwamba ikaonekana kwamba Mungu alichokuwa anakilenga hasa ni kwamba mtu akikukosea mkosea, mtu akikuzingua unamzingua ili muwekane sawa. Lakini ashukuriwe Yesu ambaye katika ubiri la mlimani katika Mathayo 5 anakuja kulizungumzia. Unajua Yesu anapozungumza katika Mathayo 5 anazungumza na Wanaisraeli ambao wanazijua hizi sheria. Hata kama hujawahi kusoma lakini umesimuliwa, maana tumejifunza kutokea mwanzoni kwamba wazazi walikuwa ni waalimu wa sheria kwa watoto wao kama Yokebed alivyomfundisha Musa.
Ndio.
Kwa hiyo hujawahi kusoma kanisani, mama alikwambia, na mama yeye alisimuliwa na nani na nani na nani na nani.
Ndio.
Sasa ndipo Yesu anasema kwamba, tasoma kidogo ya mafungu, anasema mmesikia kwamba imenenwa. Wapi? Tuliposoma pale, jicho kwa jicho na jino kwa jino.
Ndio.
Alivyoanza kunukuu, maana yake mtu akikwambia mtu kifahamu lazima usikie kwa makini kwamba wewe unajuaga hivi, si ndivyo?
Ndio tumesikia.
Anasema unataka kusemaje sasa?
Ndio.
Ndipo wanaweka kitako ili Yesu anaendelea kuwapa madini, anasema kwamba lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu.
Ndio.
Umeona? Usishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili.
Hivi unaona inawezekana hiyo? Nafikiri hata walikuwa wanashangaa.
Nikaweka kituo kwanza.
Ndio.
Nikajaribu kwanza kulivaa kwanza kibinadamu kwanza. Nikawa nafikiria yani kibinadamu kwamba mtu ameamua kukukosea kiasi fulani, then wewe yani muongezee uhuru wa kuweza kukufanyia kingine kibaya zaidi.
Labda mwinjilisti anaweza.
Nikakumbuka kisa kimoja niliona kwenye mahubiri ya Pastor Mbaga, anasema kwamba wako ndugu, wako washiriki kadhaa wa kanisa waliuziana kiwanja, na baadaye yule aliyeuziwa akapoteza nyaraka.
Ndio.
Kwa yule aliyeuza akamgeuka yule aliyemuuzia na akawa anaongeza mpaka wa lile eneo. Ile kesi ikawa kubwa mpaka akafikishiwa mchungaji. Sasa mchungaji amekwenda kusuluhisha pale, mwenyekiti wa kijiji amejaribu kusuluhisha, imeshindikana. Yule ndugu aliyekuwa sasa anatapeliwa akamwambia yule ndugu yake ambaye alimuuzia awali, tena akamuuliza hivi, unataka mpaka tuweke wapi ili tusigombane tena? Yaani yule jamaa aliyekuwa anatapeli sasa kiwanja, sio kwamba neno lilimuumiza, akaongeza eneo akasema sasa mpaka ulikuwa unataka uwe hapa, akasogeza tena mbele kidogo.
Sawa.
Umeona, huu ndio mfano wa hili tunachokisema kwamba akikupiga shavu la huku mgeuzie na jingine. Lakini unajua ni nini?
Ndio.
Ile story inaendelea, anasema kwamba yule ambaye alitapeli kile kiwanja mwisho wa siku alikuja kukipoteza kwa sababu ilionekana ni eneo la serikali na hakulipwa hata senti. Yule ambaye alitapeliwa lile eneo wakaja kulichukua kwa ajili ya mradi na akalipwa hela ya kuweza kununua viwanja vinne.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nilipokumbuka hicho kitu nikarudi kwenye fungu nikagundua kwamba Yesu anachokisisitiza ni kwamba usishindane na mtu mwovu. Kwa nini? Anayelipa kisasi kwa usahihi ni Mungu.
Ni Mungu mwenyewe.
Ukijaribu mwanadamu kulipa kisasi unapotea na wewe. Lakini pindi utakaposema sasa hichi kisasi namuachia Mungu, yule ambaye amekukosea, tunarudi kule kule, ukiniamini adui yako atakutana na mimi.
Anavaa ugomvi.
Kwa hiyo lengo la hili fungu ni kwamba akikukosea mtu, wewe ile vita ihamishie kwenye mahakama ya mbinguni, akavaane na Mungu uso kwa uso.
Ndio. Amina. Amina.
Umeona?
Ndio maana ile kwamba kama akikuzaba kofi la huku mpe na la huku, maana anapokuongezea na la huku anajiongezea kesi kwenye madhabahu ya mbinguni. Yaani kwamba ulimpiga mwanangu huku ukampiga na huku, adhabu imekuwa mara mbili.
Ehe.
Kwa hiyo basi nipende kukutia moyo kwamba ukiendelea kuyasoma maneno yote Yesu alichokuwa anakizungumza ni kwamba ukikosewa usirudishe, ila yule mtu msamehe kwa neema, kisha umrudishe kwa Mungu. Nipende kusoma maneno machache ambayo nimeyapenda sana baada ya kusoma haya. Anasema kwamba Yesu Kristo anasema, anaanzia hapa, anasema kwamba kusudi la asili la sheria hii ilitungwa kupinga kisasi chochote binafsi. Kama unalipiza kisasi chochote, uko nje ya upango wa Mungu na unakosa vitu vingi sana, kwa sababu ukilipiza kisasi yule adui yako unampunguzia adhabu, lakini wewe unajipunguzia baraka.
Ndio.
Hivyo nikaona kumbe kuna fursa ya kuchota baraka sana kwenye kuonewa. Ukionewa mpelekee Mungu, afu wewe tulia. Mungu anakulipa, afu yule ambaye amekuonea anakutana na mkono wa Mungu. Lakini anasema pia kwamba lilikuwa ni kukomesha uhasama wa muda mrefu wa kindugu, maana ukilipa kisasi unatengeneza uhasama.
Kabisa. Siku zote.
Manake wewe ulinikosea ukakosea, manake hakuna kusameheana hapo. Lakini anasema kwamba au kulipiza kisasi bila uchunguzi kwanza. Shida ya kulipiza kisasi, unaweza ukahisi tu kwamba aliyenitendea ni fulani, ukaenda kumzibua, kumbe maskini ya Mungu hata sio yeye. Kwa hiyo Mungu kuyazuia hayo akaweka hii sheria. Nimeweza nasema kwamba jeraha lilipaswa kutathminiwa na waamuzi na kisha fidia inayofaa ya fedha ingethibitishwa na kulipwa na Mungu. Uzuri ni kwamba Mungu aliwafundisha wale waamuzi, na walikuwa wanafanya ya kwamba waamuzi sasa ndio walikuwa wanatamka adhabu. Yaani maana nasema hapa kwamba desturi hii ilifanywa ili kuwazuia watu kujichukulia sheria mikononi mwao. Hii sheria ya polisi hawajawa nao leo, wamekopi na kupesti kwa Mungu, maana Mungu ndiye alikuwa akisema tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu anakuambia, na mimi nahitimisha kwa kuambia kwamba kisasi ni cha Mungu. Mtu akikukosea usimlipize. Jambo la kufanya ni hili, msamehe kisha mrudishe kwa Mungu. Kwa kufanya hivyo unajitengenezea barabara ya kuchota mibaraka usiyoweza kubeba. Lakini yule ambaye amekukosea anajipalia makaa, maana atakutana na mkono wa Mungu.
Amina.
Asante.
Asante sana mwinjilisti, umeelezea vizuri kabisa habari ya kulipiza kisasi. Tumsikilize sasa mwinjilisti Baraka ana lipi la kusema katika sehemu hii. Na tukija kuangalia, Mungu mwenyewe anasema usilipize kisasi, kisasi ni juu yangu mimi. Sasa hili fungu tunaweza kulitumiaje sisi leo katika dunia hii, kwamba mtu anapokutendea hili jambo umwachie Mungu, usilipize. Hebu njoo utuweke sawa katika fungu hili.
Asante sana, asante sana. Nimependa mwinjilisti alivyolidadavua. Kwa ufupi amemaliza lote. Kwa ufupi amemaliza lote. Na amegusa kidogo siku ya Alhamisi.
Ndio.
Amegusa kidogo na ameonyesha kwamba kama tunawatendea jino kwa jino wanaotutendea vibaya, basi tumeshapokea thawabu yetu. Yes. Unajuaje umepokea thawabu? Ndio ile utasoma Mathayo 16:27 pale kwamba wewe ushaipata thawabu yako. Umeipataje? Kwa sababu kuna kitu Mungu amekwambia usifanye, wewe umefanyaje? Anasema 27, anasema ni nani miongoni mwenu kwa kuwa na wasiwasi sana anaweza kuongea muda wa maisha yake? Lakini pia anazidi kushuka pale chini. Ukipata muda ndugu mtazamaji, utasoma namna ambavyo kama utamfanyia mtu marudio mabaya, wewe hauna haja ya kupewa thawabu na Mungu. Ndicho anachokisema mwinjilisti kwamba kuna kabahati kazuri. Hii Mathayo 16:27, kuna kabahati kazuri kapi?
Ndio.
Kwamba mtu akikuonea sio ujinga.
Ndio.
Sio ujinga.
Amekufungulia baraka.
Ni fursa. Yaani wewe kama una mtu na hamu ya kumuonea, njoo nionee mimi. Yaani sitahangaika na wewe. Hapa ndo nikagundua kumbe tunapoenda kwenye kesi na watu wakakushutumu kitu ambacho hujafanya, acha mdomo.
Ndio. Hujafanya. Na hata dhamiri inakushuhudia hujafanya.
Na wewe unaamini kabisa mimi sijafanya, haina haja ya kujitetea.
Ndio.
Waambie tu mimi sijafanya. Wakishupaza shingo, acha wafanye wanachokiona kinafaa. Watakutana naye. Watakutana naye kutokana na Warumi 12:19. Watafanyaje? Watakutana naye. Anasema wapenzi, msijilipize kisasi wenyewe. Kweli umeonewa, kweli watu wamekunyang'anya hicho kitu ambacho ni haki yako, usije ukajichanganya kukifaitia kwa mwili, kwa nguvu zako na akili zako na sheria za kidunia. Anasema bali ipisheni adhabu ya Mungu. Natumia Kiswahili cha kisasa. Kwa maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu. Nani?
Ndio.
Mungu.
Sawa sawa.
Mimi nitalipa. Mungu hajai ahidi kitu hajafanya. Kuna mtu nilimuona amefanya utani, mvua ilikuwa inanyesha, akasema Mungu please, kama upo hapo unanisikia, piga radi. Kwani ilichukua sekunde? Amesema usinijaribu, kamjaribu.
Nanaweza ikamramba.
Ililamba pembeni kidogo kwenye mti, isha kumuonesha kwamba nipo, au unataka nikulambe wewe? Kwa hiyo haina haja ya kupambana.
Ndio.
Yaani ni kwa Mungu kuna raha sana. Nahisi kuna shetani anatupumbaza. Shetani anacheza na kitu kinachoitwa dopamine. Anatengeneza hisia za akili yetu kufocus na vitu vya haraka haraka vya shasha na kutupunguzia focus na Mungu wetu.
Sawa sawa.
Kama tutapeleka focus, hii dopamine ikashuka, akili yako ikaenda moja kwa moja kusikiliza na kusoma neno la Mungu vizuri kwa raha, utamgundua Mungu ni pendo.
Ndio.
Sio tu ni pendo, apenda watu.
Watu.
Lakini pia anasema hizi sheria, kumbukeni, hawa waamuzi hawakupewa ili wafanye watu wauane wenyewe kwa wenyewe au wakomoane.
Ndio.
Zilikuwa specifically kwa watu wa maamuzi, ambaye saizi tumeshajua mtoa maamuzi ni Mungu pekee yake.
Peke yake.
Kwa hiyo zilikuwa specific. Sasa shetani akaamua kuwaingizia ubinafsi. Kwa ndugu yangu, mnaua watu eti ameiba, sijui amezini na mkeo, sijui kafanya. Acha. Acha ndugu yangu, usishiriki, mikono yako isihesabiwe damu. Usishiriki, mwachie nani? Mwachie Mungu.
Mwachie Mungu.
Ukimwachia Mungu mambo yako yatakuwa na amani kabisa. Lakini cha kukimalizia anasema Yesu hakupinga kanuni ya thawabu na ghadhabu.
Sawa sawa.
Yaani Mungu, Yesu hakupinga, lakini hakutaka mtu binafsi achukue nafasi ya kuwa hakimu. Ni rahisi mno kuharibu haki. Kwa nini? Kwa sababu hili jukumu ni jukumu la mahakama.
Ndio.
Kama mtu ameua, tukichukua tu mambo ya kidunia, anafaa apeleke wapi?
Mahakamani.
Mahakamani. Kama umeonewa, tukichukua tu mambo ya kidunia, mwachie nani? Hakimu. Utaniambia dunia imesha kuwa corrupted. Hata nikipeleka anaweza akahonga honga akaambiwa yeye ndo nani? Mshindi, na nikalipa na gharama za kesi.
Sawa sawa. Kabisa, usumbufu.
Ukiona huko ni usumbufu, kunaye Mungu. Wewe mwambie Mungu, wewe mimi nikipeleka mahakamani sitoboi. Lakini wewe ujuae sirini, mimi ninakuachia. Na ukimwachia usimpangie cha kufanya. Yeye hukumu, kuna hukumu hapa hatujaandikiwa kwamba akifanya hiki atatoa dinari 7 au 10. Hizo zilikuwa siri za nani? Za mahakimu. Kwa hiyo usimpangie Mungu sasa kwa sababu ameniuzi kata mguu. Mimi nakumbuka kuna mwalimu wetu mmoja alitusumbua kidogo hesabu. Sasa siku hiyo anasema analeta testi, na sisi tulikuwa tunajua kuna fimbo kwa sababu tumefelifeli. Tukafunga na kuomba, na ombi letu lilikuwa alishe. Na kweli alialisha. Ila siamini kama ni Mungu, siamini.
Kwa hiyo Mungu aliwajibu.
Naamini ni shetani anataka kutujaza ujinga. Kwa hiyo usimpangie Mungu hukumu. Haleluya.
Ndio.
Mwache huyo mtu baadaye aseme Mungu, hukumu zako ni za kweli na za haki.
Ni za kweli na za haki kabisa.
Tukifanya hivyo basi tutakuwa hatujachukua nafasi ya Mungu, na sisi tutakuwa tumejitwalia hiyo thawabu ambayo mwinjilisti ameisema, lakini na mimi pia nimeikazia. Yesu anatufundisha kuwa waaminifu kwa Mungu wa mbinguni, lakini pia sio tu kuwa waaminifu, kuwa wakamilifu. Yaani kuwapenda maadui zetu, kuwasamehe wanaotukosea na kuwahurumia wasiostahili.
Kabisa.
Kama tutafanya hivi basi sisi tutachaguliwa kuwa watoto wa Mungu. Asante.
Asante sana, asante sana. Na hii itatupa maana zaidi ya kuakisi upendo wa Mungu. Tutakapowapenda, tutakapowasamehe na kuwahurumia wale wanaotuudhi.
Mwinjilisti, labda ukimalizia hapo sasa katika somo letu hili tunaweza kulitumia vipi maishani? Tumejifunza mambo mengi, tumeangalia vitu vingi kabisa katika somo la juma hili linalozungumza kuishi kulingana na sheria. Sasa mpenzi mtazamaji aweze kuondoka na kitu gani katika somo la juma hili? Karibu.
Katika robo hii mpaka hapo tulipofikia, nimefurahi sana kuyafahamu mambo mengi ambayo sikuwa nayafahamu na mambo ambayo yamenigusa moyo wangu moja kwa moja, na natamani hata wewe pia ukayafanyie kazi, maana hata mimi ninakwenda kuyafanyia kazi kwa neema ya Mungu.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo nimejifunza ni ya kwamba mtegemee Mungu katika mambo yote.
Amen.
Ukimtegemea Mungu katika mambo yote, yeye atapigana kwa ajili yako. Changamoto yetu wanadamu, hatumuamini Mungu. Tunaona kama tukimkabidhi mizigo yetu atatuangusha. Unaona? Tunaona kama atatufelisha, yani tukimpa michongo yetu atatuangusha. Kwa hiyo tunaishia, tunachokifanya sasa ni kwamba tunataka tubebe wenyewe, na hapo ndipo tunakosea na kuleta mengi mabaya. Kwa hiyo mkabidhi Mungu atengeneze yeye maisha yako, nawe utavuna matunda mema. Lakini jambo la pili na la mwisho ni kwamba nimejifunza katika habari ya kukosewa. Maana duniani unapoishi ni lazima unakosewa, unaumizwa moyo, unaweza ukatenda mambo mengi mema lakini ukalipa mabaya. Epuka kulipiza kisasi.
Amina.
Epuka ile win lose situation kwamba yeye aliniumiza na mimi nataka nimuumize. Hapana. Lenga kutengeneza amani na yule aliyekukosea. Kwa kufanya hivyo unapeleka kesi yako kwa Mungu, na Mungu yeye atalipa yeye kwa ajili yako. Na uzuri ni kwamba ukifanya hivyo unakaribisha baraka, lakini pia hata yule mtu Mungu atakavyomlipa sio kwa lengo la kumuumiza, lakini ni kwa lengo la kumrejesha. Kwa hiyo wote mtakuwa mmerejea, lakini kama ukilipiza kisasi utatengeneza chuki na mtapotea wote. Asante, Mungu akubariki.
Asante sana mwinjilisti, na nipende kuwashukuru sana. Ama kwa hakika kwa neema ya Mungu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia katika kipindi hiki, Mungu aweze kutusaidia kuweza kuyatumia haya masomo tunayojifunza katika maisha yetu. Na ulikuwa nami Miriam Esau, lakini pamoja nami ulikuwa na mwinjilisti Baraka, lakini pia nilikuwa na mwinjilisti Mugisha Edwin. Hao wote wametupitisha kwa undani kabisa kuhusiana na mada ya somo la juma hili. Na mpaka sasa kufikia hapa sina la ziada, nikukaribisha wakati mwingine na uendelee kutufuatilia katika mfululizo wa vipindi hivi vya Mwongozo wa Kujifunza Biblia vinavyorushwa moja kwa moja kutokea hapa BW Media. Nipende kuwashukuru waliofanikisha matangazo haya kukufikia hapo ulipo, tukiwa na William akiwa nyuma ya kamera na hakikisha mambo yanaenda kwa uzuri kabisa. Tukutane tena juma lingine. Sina la ziada kwa sasa na Mungu aendelee kukubariki. Tunapofunga kipindi chetu, Baraka aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Si tuinamishe nyuso zetu tushukuru. Tunasema asante sana Mwenyezi Mungu kwa masomo mazuri haya. Masomo ambayo yanatufundisha namna nzuri ya kuishi duniani tukikutegemea wewe, na namna ambavyo kila kitu tunachokifanya tukuachie wewe, kwa sababu wewe ndiye muumbaji, lakini pia wewe ndiye mfanikishaji wa kila jambo ambalo tunaliwaza na jema ambalo linapaswa kufanya katika dunia hii. Haya yote tuliojifunza Mungu, tunaomba yaingie katika mioyo yetu, yatufanye tuwe wapya, tufae kuishi hapa, lakini sana yakituandaa kwa ajili ya ujio wa mwanao Yesu mara ya pili, tuwe kati ya washindi ambao watashinda na kumlaki Yesu mawinguni. Asante, tufundishe kuwafundisha wengine neno hili zuri katika Yesu Kristo. Amen.